Katika mkoa huu tumemimina fedha nyingi sana za kilimo. Tunaleta mbolea ya ruzuku. Pili, tunajenga miundombinu ya kumwagilia ili wakulima muweze kulima mara mbili kwa mwaka. Lakini maafisa ugani pia tunajua bado hawajatosha, lakini tumeajiri wengi sana na kuwapa vitendea kazi vya kufanyia kazi zao. Tunajenga maghala ya aina hii, Vihenge na maghala, ili wakulima mnapovuna basi tuweze kununua serikali na kuhifadhi kwa haraka. Mnapofungua vinjia vya ajabu ajabu huko na kupakia kwenye magari chakula kiende nje bure, maana ni bure, serikali hatupati kitu. Niwaombe sana mkuu wa mkoa afuatilie hilo, lakini wakuu wa wilaya kuhakikisha chakula hakitoki, anayetoa chakula nje awe na kibali kutoka Wizara ya Kilimo. Rukwa oye! Wanasema ukitaka kufanikiwa kilimo mpe Msomali.
Kavu, nyosha mkono kama unamwelewa Rais Samia na wewe ni mkulima unataka mbolea ya ruzuku iendelee. Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuwasalimia hapa. Najua ndugu zangu wa kutoka Usukumani wako wengi. Mwadela Alibanza, Mdeli Lemwala, Mamilimo Kinehe. Mheshimiwa Rais, umemsikia wa mbunge anasema kwamba maji moto, wazalishaji wa mpunga kule tupo, tumekuja kuwaletea ustaarabu kina Mzee Pinda na kujifunza kazi kubwa inayofanywa na Wasukuma, ila wa huko hawavamii mashamba. Mheshimiwa Rais, la kwanza nataka nitumie nafasi hii kwanza kuendelea kukushukuru wewe kwa niaba ya wakulima wa nchi hii, na nataka niwahakikishie wakulima mbolea ya ruzuku itaendelea kuwepo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpaka 25 26. La pili, jana Mheshimiwa Rais kazindua NFRA maghala makubwa pale Mpanda na ametoa maelekezo kwamba Katavi iwe ni kanda inayojitegemea kwa ajili ya kuhifadhi chakula.